Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa heshima na kuwapongeza wanajeshi wa nchi hiyo waliopoteza maisha wakati Ukraine ikiadhimisha siku yake ya uhuru hii leo Jumatano. Zelensky amejumuika na mkewe mama wa taifa Bi Olena Zelenska kwa sherehe maalum zilizofanyika katika majengo yanayokaliwa na watawa ya Mtakatifu Michael Golden mjini Kiev. Sherehe hizo zimefanyika kwa ajili ya kuwakumbuka waliofariki tangu Urusi ilipoivamia nchi hiyo mnamo Februari 24, pamoja na miaka 8 ya mapigano kati ya vikosi vya Ukraine na wapiganaji wanaoungwa mkono na Urusi katika mkoa wa Donbas. Leo Jumatano, Ukraine inaadhimisha miaka 31 tangu nchi hiyo ilipojipatia uhuru wake kutoka kwa uliokuwa muungano wa Kisovieti na pia miezi 6 kamili baada ya wanajeshi wa Urusi kuivamia. Zelensky amewaambia wa Ukraine katika hotuba ya kuadhimisha uhuru kuwa nchi yao ilizaliwa upya wakati Urusi ilipoivamia na kuwa haitasalimisha uhuru wake kwa ubabe wa Moscow. Rais huyo mwenye umri wa miaka 44 amesisitiza msimamo mgumu wa Ukraine ambao unapinga aina yoyote ya makubaliano ambayo yatairuhusu Moscow kudhibiti maeneo iliyoyakamata tangu kuanza kwa vita miezi 6 iliyopita, yakiwemo maeneo ya kusini na mashariki mwa Ukraine. Ameapa kuwa Ukraine italikomboa eneo lililokamatwa katika mkoa wa viwanda wa Donbas mashariki mwa nchi hiyo pamoja na rasi ya Crimea ambayo Urusi iliidhibiti mnamo mwaka 2014.